Watu wanaitwa michepuko.
Miche what?
Michepuko.
Ah, mi miche najua ni I'm not well versed with that.
Haujui michepuko?
It's walisemaje pale parliament? What's that name? It's an alien language to me. I don't understand michepuko.
Oh, okay.
What is michepuko?
Mchepuko bro ni mpango wa kando.
Oh, mtu ambaye si halal.
Mpango wa kando. Mtu ambaye si halali, ni mpango wa kando.
Okay, that's a mchepuko.
Ama ukipenda kwa Kiingereza side chick ama klande.
Ama klande. Okay, now I get it.
So michepuko ni menace ama ni shida ambayo imekuwa ikisumbua nchi tatu hapa East Africa.
Okay.
Na wanaoongoza kusumbuliwa na michepuko ni Tanzania.
Yaani wanaume wengi Tanzania wana mipango ya kando mingi.
Yes, wana michepuko sana.
Okay.
Hata hapa Kenya pia ni nchi ambayo inasumbuliwa pia na hii shida ya michepuko sana sana sana.
Sana sana sana.
Nchi ya tatu pia ni Uganda vile vile, lakini Uganda si sana kama Tanzania na Kenya.
Hawako wengi.
So sasa hivi mkuu wa wilaya ya Buhingwe kule Tanzania, mkuu wa wilaya ya Buhingwe kule Tanzania anaitwa Kanali Michael Ngayalina
Wa wilaya. Michael anasemaje?
pale mkoani Kigoma. Unajua mkoa wa Kigoma?
Nimesikia sana kwa ngoma za Diamond.
Kigoma. Ehe, bas.
Lega tudigide. Okay.
Ehe, bas. Sasa ule mkoa wa Kigoma kuna wilaya pale inaitwa Buhingwe. Huu mkuu wa wilaya ametoa onyo kubwa tena sana kwa watendaji wa kata na viongozi wa serikali katika wilaya ile.
Anasemaje huyu?
Kuna magari haya ya serikali, si unapata ama magari ya escort ya serikali, kwa mfano mbunge ama county commissioner
Okay. Amepatiwa gari fulani atumie.
amepatiwa magari ya serikali official kutumia na pikipiki pia za serikali.
Okay.
Wamepiga marufuku, maanake wanasema hizi pikipiki na haya magari yanabeba michepuko sana, hayafanyi kazi, wanabeba nao mipango ya kando tu na inabebwa katika yale magari na ile michepuko sana, hata kuliko kazi kufanya.
Yaani maafisa wanabeba nayo mipango ya kando. Magari mpaka magari ya polisi.
Ndani ni michepuko tu. Kwanza ikifika Friday hivi
Makarau wanalodi kulodi.
makarau wanalodi kulodi. So wametoa sheria kwamba marufuku, marufuku, hivi ndio walivyosema, marufuku kutobeba michepuko katika magari ya serikali na pikipiki za serikali vile vile, na matumizi ya vifaa hivyo, kwamba akibainika mtu amebeba mchepuko atachukuliwa hatua za kisheria.
Hairuhusiwi. Hapa Kenya haitaweza. Hiyo ni Tanzania. Hapa Kenya it can never happen.
Kwa nini?
Ati upate polisi habebi mchepuko, ati habebi mpango wa kando. Hapana. Unajua kwanza polisi akishikashika demu.
Kwani polisi si wanabebanga ninio? Huwa wabebi mpango wa kando polisi?
Ai, wanabeba sana.
Ah, wabebi bro bana.
Wanabeba sana my friend. Kwanza wanaendanga downtown wanajifanya wamewa arrest.
What?
Lakini wanafika pale mbele wanasema tunaweza ongea, we can talk.
We can negotiate this thing.
Hiyo ndio inaitwanga sasa, unajua polisi akishikashika demu, hiyo ndio inaitwa idara ya polisi.
Oh, idara ya polisi.
Ndio hiyo sasa.
Akishikashika mrembo ndio inaitwa salala.
Idara ya polisi. It can never happen in Kenya.
Wewe unaonaje hiki kitu iletwe Kenya?
Unajua Jilani, pale kwa mlango inakuanga imeandikwa, gari ya polisi imeandikwa, in case you see a police officer carrying another person in this car, call the OCS.
Call this number. Yes.
Na sasa hizo ni OCS anaendesha. Sasa
Ukipiga inaingia kwake direct.
inaingia kwake.
Salala.